Ni kijana wenyu Son Bee hapa. Leo nimetembea tembea mtaa fulani hivi, nimekutana na mrembo, nataka kumuuliza swali tu moja hivi. Jua alisema wasichana warembo hawana akili, lakini mi huyu ni kama anaweza kuwa na akili. Habari ya mrembo, unaweza ongea na sauti kidogo?
Poa. Sawa.
Unaitwa nani?
Stella Akinyi.
Unaitwa Stella Akinyi.
Eh.
Sasa Stella Akinyi, kuna jamaa ameniambia tu wasichana warembo hawananga akili, sijui ni ukweli ama ni uongo.
Wewe unaweza kuwa mrembo ukosa akili.
So wewe uko na akili?
Yeah.
So nataka kukuuliza swali, ukipata nina zawadi nitakupea. Uko tayari?
Niko tayari.
Okay. Niko na morgue na mochari. Ya kwanza ni, alafu ya pili.
Morgue. Mochari.
Sasa nataka uchague mahali unaweza enda, mahali tu upige kasherehe hivi. Unaweza taka kwenda wapi?
Morgue.
Kwa nini unaweza taka kwenda morgue?
Morgue ni kupoa kuliko mochari.
Morgue ni kupoa kuliko mochari. Morgue kuna raha, unapiga sherehe hivi ama una celebrate na mabeshte yako.
Ndio hiyo. Ah, ndio hiyo sasa.
Sasa wewe ukielezea watu unaweza ambia morgue ni wapi kabisa? Hebu niambie tu vile morgue inakaa.
We, morgue ni pale pale watu wanajibamba, kuna swimming pool huko, watu tunajisikia sikia huko, vitu kama hizo.
O, morgue ni mahali pa kujibamba, mahali pa nini?
Pa kuswim.
Ukweli kweli ni ukweli, nimesikia kwamba wasichana warembo hawana akili. Mrembo ananiambia ati morgue ni mahali pa kujibamba, mahali pa nini? Unajua morgue kweli wewe?
Ah, najua huko. Hata juzi nimekuwa huko, kwani umenichukua aje?
Umekuwa morgue ukifanya nini?
Yeah. Eh, silikuwa nimeenda kucelebrate huko.
Ah, ni ukweli kweli wasichana warembo hawana akili. Mrembo anasema ati morgue ni mahali pa kujibamba. Hebu weka hapo kwa comment morgue ni wapi? Alafu ufuatilie Son Bee Comedy, utajibiwa hapo kwa comment, sawa?
Sawa.
Lakini morgue si mahali pa kujibamba, sawa?
Ah.
Morgue ni jina ingine ya mochari, sawa?
We, yaani kama umechanganyikiwa.
Bye.
Wa?